Subscribe Miujiza TV.
Kwanza ninamshukuru Mungu kwa neema ambayo amenipa na kunifikisha siku ya leo. Sio rahisi, lakini niseme tu nafurahia na namshukuru Mungu na naifurahia hii siku kwa sababu ni alama kwenye maisha yangu. Yeah.
Tukiondoa kuwa pasta, kitu gani kingine ambacho unacho ama unakifanya?
Nje ya kuwa pasta, mimi pia ni mwalimu wa teolojia, mwalimu wa vyuo vya Biblia. Nimekuwa nikifundisha wanafunzi watumishi wa Mungu ambao wanaenda shambani kwa ajili ya kutumikia kusudi la Mungu. Yeah, nimekuwa mwalimu wa chuo cha Biblia katika kanisa la International Evangelism Church ambalo makao makuu yake yako Arusha Sakila Headquarter, ambaye askofu wake ni Askofu Eliudi Sanja ambaye juzi amechaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa CPCT ambaye mwenyekiti wake ni Fernandez wa ATN. Yeah.
Wanafunzi wako kama mwalimu, wanafunzi wako, lakini pia kama mtumishi wa Mungu, waumini wako ama watu wanaoongoza, baada ya kusikia tukio hili ama hili inakuwa ni siri?
Kwa sehemu kubwa niseme tu kwamba sijawashirikisha sana watu wengi, lakini watu baadhi wanajua. Lakini mimi kama mtumishi wa Mungu na ambaye ni kiongozi pia, hii ni heshima kubwa na nadhani itanipelekea pia huduma yangu kuwa na heshima.
Kuna kitu na sipati picha hapa. Nyinyi watumishi, kuna muda mnashiriki kwenye kufungisha ndoa au watu lakini pia kwenye kusimamia vitu mbalimbali kuhusiana na swala la ndoa. Sasa hii imekuja kwa upande wako wewe, una feel vipi? Una feel aje? Yani una feel vipi?
Mi I feel good kwa kweli. Mimi leo sio leo, leo nimevua kofia zote. Mimi leo ni bibi harusi, nimevua kofia zote. Kwa hiyo kuna waliovaa hiyo kofia kwa leo, lakini I'm so happy. Nakosa maneno mazuri ya kuelezea.
Sawa, kwa faida ya mtazamaji wa Mavala TV, je, hususan maana katika engagement kama hizi kuna watu special ya dini ambao wanahusika kwenye dini. Je, kwa upande wako wewe ni pastor, tunafahamu unatakiwa uplay part kwa wengine. Je, katika hii engagement ni nani ameplay part baada yako?
Okay, ambaye ameplay part badala yangu ambaye atasimamia ibada ya engagement ni askofu wetu wa International Evangelism Church na ni askofu wa kanda ya Dar es Salaam, anaitwa Askofu Moses Mapunda. Nadhani muda mfupi atakuja kuiendesha hii ibada.
Sawa, tunafahamu wewe ni pastor na tungependa pia utupatie faida kwamba je, kwa upande wanao kuzingatia wewe ni una ushauri upi kwa wao, hususan tunafahamu wengi wanaishi pasi na kubariki ndoa. Je, kwako wewe kipi unashauri kuhusu hilo?
Kwa watu ambao wanaishi pasipo kubariki ndoa, labda tu niseme ya kwamba sio sahihi na sio mpango wa Mungu. Kama watu wamependana, hata kama wana hela ya kufunga harusi kubwa, lakini kuna njia ambazo wachungaji tu wanataka warahisishe. Kama kijana amejiweza, ana nyumba, sio nyumba ya kujenga, ana mahali anaishi, ana sufuria, ana kazi ya kumpa yule dada chakula. Wanaweza kwenda ofisini na wakahalalishwa pale kabisa na inampendeza Mungu, wala hajaenda kinyume. Shida ni kwamba watu wengi wanazingatia sana sherehe ya ndoa badala ya kuzingatia ibada ya ndoa. Ibada ya ndoa ni ile kitendo cha pale madhabahuni cha kuvalishana pete na kuwekeana lile agano, lakini wengi wana concentrate na sherehe ya ndoa ambayo wengi wanakuwa na mafarasi, wengine wanakuwa na manini, baada ya siku 2 ndoa zimevunjika. Lakini mimi nataka waondoke kwenye mtazamo wa kufurahia sherehe ya ndoa zaidi kuliko kile kitendo cha ibada ya ndoa. Yeah, wa concentrate na ibada ya ndoa. Wakiconcentrate na ibada ya ndoa wataondoa fahari zingine zote, wataconcentrate na kile ambacho ndio kinafanya waungane wawe mke na mume. Yeah.
Mimi naamini hii video itaenda mbali na Watanzania wengi wataitazama. Kupitia hii video nahitaji majibu ya Watanzania ama watazamaji wayapate. Tunajua kwamba umekuwa ukihudumu mkoa wa Arusha, si ndio? Japokuwa nyinyi mapasta mnakuwa mna networks tofauti tofauti. Yeah. Sasa tutaka tujue baada ya tukio hili la engagement, kwa sababu tayari umeshakuwa mchumba wa mtu, bibi harusi mtarajiwa, tukuone tena Arusha au wapi kwengine ambapo unaweza ukahudumu?
Arusha kwanza ni nyumbani. Mimi ni mzaliwa wa Arusha. Nitaenda kihuduma, kifamilia, lakini kwa asilimia kubwa sasa nimeingia Dar. Nimeingia Dar na wale marafiki zangu ambao tunafahamiana, nafahamiana na wachungaji wengi, nafahamiana na waimbaji wengi, Actually mimi ni mwimbaji pia, nimeimba wimbo wangu na mwimbaji ambaye anaitwa Lembo Junior. Ameimba Tutembelee au Uwe Kila Kitu Kwangu. Kwa hiyo hata juzi nilikuwa naongea na Upendo Nkone, nikamwambia dada uko da, natamani kuna issue, akanambia niko mkoani na mkutano. Nikaongea pia na Enoch Kizunguka.
Exclusive unatupa hii.
Ya, nikaongea pia na Enoch Kizunguka, nilitamani pia awepo, ni rafiki yangu. Akaniambia pia na yeye yuko Kigoma. Nikaongea na Victoria ambaye alikuwa anaimba sana na Emmanuel Mgogo, na yeye akaniambia yuko Mafinga. Ikabidi tu niwe mpole. Nikasema tu hii siku yangu inapita, lakini naamini nitafanya nao kazi. Hata Upendo nimekuwa nikiongea naye sana tufanye kazi na kuna mikakati tunayo, lakini huduma yangu sasa itakuwa da na nafungua huduma da, lakini pia baada ya hii shughuli natarajia kufanya collab nyingi sana nyimbo, na narudi sasa kwa sababu nilikuwa kilichonitoa kwenye mimi actually nilikuwa tayari nimekuja mjini, baadaye nikahama nikaenda nikaishi Kenya, lakini niliporudi sasa natakiwa niweke misingi mingine. Kwa hiyo mimi naomba tu wanipokee watangazaji ambao tunafahamiana, wanipokee, wanikaribishe mjini.
Sawa, kama msanii tunajua wasanii kuna changamoto wanazipata especially kwa waume zao kama pasta, lakini pia kama msanii. Je, mzee unaweza kutubia siri, mzee anafahamu hili kwamba wewe ni msanii na amezungumzaje kuhusiana na hilo swala?
Na ni swali ambalo nimekuwa tukimuuliza mara kwa mara kwamba je, unaiweza kuibeba hii huduma? Lakini yeye amekuwa tayari.
Wow.
Kwa hiyo naamini Mungu pia atamsaidia.
Kidogo swali lingine la kizushi, mzee, tunataka tufahamu mzee ni pasta au ama mzee ni nani?
Mimi nilisema mimi siolewi na mchungaji.
Okay.
Ya, kuna mahali nilisha mess up. Kwa hiyo nikaona sasa sitaki tena mchungaji, acha mimi niwe mchungaji. Nataka tu mtu ambaye anafanya mambo yake mwenyewe, mengine tu tofauti kabisa, yeye anipende, aniombee, anisapoti kwa ushauri, kwa fedha, lakini afanye mambo mengine alafu aniachie mimi tu.
Neno la Mungu litatajwa sana katika nyumba yako Pastor Neema Mbise, na natumai mzee amepata mke mwema, mke ambaye anafahamu Mungu, mke ambaye anajua dini pia. Kitoi, una swali lolote la kumaliza?
Ningependa kufahamu kwa sababu amesema hapo mwanzo alikuwa Arusha kwa ajili ya huduma ya Bwana, lakini amesema atakuwepo Dar, ila sijafahamu location ipi, ili mradi sisi wengine twende kwa ajili ya hiyo huduma ambayo tunaipenda.
Kwa sababu ni mwalimu.
Exclusive. Nitawaita tena kuambia ni wapi nimekita kambi.
Tutakuja na sisi pia.
Yes, nawakaribisha sana. Jambo la kwanza mimi nataka tu niwatie moyo watumishi wa Mungu, wachungaji wa kike kwa wa kiume. Huduma ni ngumu, huduma ni nyepesi, lakini Mungu awatie nguvu na Mungu awasaidie. Lakini pia wale ambao wanafanya kwamba hizi huduma zetu zinadharaulika ama kutukanwa, basi kidogo watupunguzie jamu. Wamezidi sana, wanawapiga sana washirika mpaka sasa hivi tukiwaambia watoe sadaka wanahisi na sisi tunawatapeli. Jamani, kidogo wapunguze. Biblia anasema, Paulo akasema msipende fedha ya aibu. Kwa hiyo hebu hubirini Injili. Mkihubiri Injili, watu wakitendewa miujiza, watu wakipona, wakitatuliwa matatizo yao, automatic watatoa hela wenyewe. Tusiseme eti Roho Bwana ananiongoza utoe milioni 1. Achana na Roho Bwana ananiongoza utoe milioni 1. Wewe mhudumie mtu apate majibu ya maswali yake, alafu yeye mwenyewe atatoa. Ya, tusidanganye watu. Tumezidi, tunapiga sana, tusipige sana, turudi kwenye kweli ya Mungu. Ndio maana Paulo anamuhusia Timotheo katika kitabu cha Timotheo wa kwanza mlango wa 4, anamwambia lihubiri neno, kemea, onya, karipia, maana utakuja wakati ambao walimu wa uongo watakuwa wakifundisha walimu makundi makundi. Lakini pia pale anasema washirika wenyewe watakuwa na masikio ya utafiti, wakitafuta kusikia kile ambacho wanataka wao. Kwa hata siku hizi nao kuna washirika, kuna kitu wanatamani kusikia wao, na ndio maana wanapata hao watu ambao wanawapiga. Lakini mimi niwaambie tu wahubiri kweli ya Mungu, iache tu neno la Mungu lijitegemea, alafu Mungu mwenyewe anaweza. Tusipige sana, turudi kwenye kweli ya Mungu, tuwafundishe watu kweli ya Mungu, ili kwamba hata Yesu akirudi alikute kanisa, kwa sababu sasa akija hamna kanisa atachukua nani? Hivyo tu.
Tusikuchoshe tukaonekana sisi tumekuchosha, kwa sababu mzee naamini atakuwa yupo around hapa. Labda cha kumalizia tu cha mwisho, kama mitandao yako ya kijamii, ama kwa sababu ni mwalimu pia, watu wajifunze kupitia wewe.
Yeah, mimi nakuwa sana TikTok. Natumia jina Pastor Neema Mbise. TikTok nakuaga na live zangu.
Kila siku saa 4 usiku mpaka saa 6 usiku, alafu saa 12:30 mpaka saa 2 asubuhi. Tunakuwa Kasoro leo nitaanza Jumatatu asubuhi.
Kasoro leo tu saa 4 hutokuwepo.
Kasoro leo ngoja anza nipumzike jamani. Usinipeleke puta sana. Leo sitakuwepo, kesho Jumapili sitakuwepo, nitakuwepo kuanzia Jumatatu asubuhi.
Wow.
Ya TikTok live saa 4 kamili usiku na mpaka saa 6, saa 12 asubuhi mpaka saa 2. Tunakuwa pale kwa ajili ya maombi, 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 neno, maombi. Lakini pia Instagram Pastor Neema Mbise, lakini pia Facebook Pastor Neema Mbise. Ya, karibu.
Subscribe Miujiza TV.